Habari za wakati huu mpenzi na mtazamaji wa King Soloko TV. Jina langu naitwa Salvador Kalinga na hii ni Gospel Session ambapo tumekuwa tukijadili masuala mbalimbali kuhusiana na muziki wa Injili lakini pia Injili kwa ujumla. Na siku hii ya leo tumeamua kumtembelea mmoja wa waimbaji mashuhuri kabisa. Huyu si mwingine anaitwa Boniface. Ni amekuwa maarufu sana kwa kibao cha Majaribu, lakini pia kichana Majaribu atakuwa na ana nyimbo zake nyingine atazizungumzia. Mimi sina neno zaidi, na kwanza umsikie na umsalimie mwenyewe. Neema, habari yako?
Salama kabisa, habari ya wewe?
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Siku nyingine tena tumekuja na tukasema ngoja tuzungumze masuala tofauti tofauti, na bila shaka ni muda mrefu hatujaonana, tukasema leo walau tuje.
Ndio.
Ni huwa natamaniki sana kila nikianza kukusikia walau nisikie kionjo cha wimbo wako mmoja.
Usiweke tumaini lako kwa mwanadamu, tumaini lako liweke kwa Mungu. Wanadamu wa leo tunapenda kuwategemea wanadamu wenzetu. Nakusihi mpendwa, bora mtegemee Mungu, yupo mwenye tegemeo la kweli. Anajua mapito yetu, anajua maisha yetu.
Hapo hapo tuendelee. Haya, tunamtegemea yule anayejua mapito yetu. Wakati napita pitia hapa kwenye akaunti yako nikaa nimeanza wimbo wako wa kwanza kabisa, nakumbuka ulitoa wimbo unaitwa Asante Yesu, sio?
Ndio.
Tuanzie na hapo hapo wimbo wako wa kwanza. Kwanza ilikuwaje? Kwa nini Asante Yesu?
Okay, kwa nini Asante Yesu? Asante Yesu ni wimbo ambao niliimba kwa sababu ni wimbo wa kwanza, na kwa sababu nilipotoka ni mbali, sikutegemea kama itafika hatua labda na mimi nitaweza kutimiza ndoto zangu za uimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo nilipopata kibali cha kuweza kupata studio ya kurekodi wimbo, nilibidi nimshukuru kwanza Mungu kwa yote. Yaani nilianza na Asante Yesu, maana yake Asante Yesu ndio ilikuwa kifungua. Yaani ndio ilikuwa kufungua huduma yangu, ndio iliyoanza na huduma yangu.
Kwa kana sio kesi, kwa sababu tumeanza tukasema Asante Yesu, yani tumemshukuru Yesu tu tukaingia majaribuni, si ndio hivyo?
Ndio.
Maana wimbo wa pili ukatoa majaribu.
Kwa majaribu.
Kuna uhusiano wowote kati ya Asante Yesu na majaribu? Maana ulianza kumshukuru Yesu ukaja ukatupa majaribu.
Okay. Uhusiano upo kwa maana majaribu yalikuwa ni mengi sana ambayo hayaelezeki. Lakini baada ya kufanya Asante Yesu nilipita kwenye majaribu ambayo yalinifanya sasa ikabidi nifanye nyimbo ya majaribu, kwa maana niliona kama Mungu ameruhusu majaribu kwangu ili nipate njia ya kutokea ama nipate njia ya kusogea sehemu. Ndio maana nilifanya wimbo wa majaribu, wimbo wa mapito, lakini majaribu yapo kila siku, lakini majaribu yaliyonipata mwaka 2020 yalikuwa ni majaribu ambayo ni mazito sana. Yaani yalikuwa majaribu ambayo kiukweli hayaelezeki. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani ni Mungu tu hapa nilipo. Yaani ni Mungu tu kwa kweli. Nashindwa hata nieleze vipi, lakini ni Mungu tu.
Kabla hatujapata majaribu kwa undani, turudi kwanza safari yako ya muziki. Ilikuwa ni tamaa yako toka ukiwa mtoto kwamba uje uimbe muziki wa Injili, ama kuna kitu kilikusukuma wakati wa ukubwa au baada ya kupitia jambo fulani ndio ukasema sasa nianze kumtumikia Mungu kwa njia ya muziki?
Kiukweli mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana muziki wa gospel. Nilikuwa napenda sana kusikiliza muziki wa gospel, lakini pia nilikuwa na kiu ndani yangu kwamba natamani kuwa mwimbaji, lakini sikuweza kufanya kwa sababu sikuwa na mwongozo.
Ndio.
Sikuwa na njia yoyote ya kuweza kufanya kwa sababu nilikuwa mdogo. Yaani kiukweli hata kwenye familia yangu nimwambie mtu nataka kuimba, kwa sababu familia yangu mimi nimekulia familia ya Katoliki ya Waromani. Maana yake nilipokuwa, kutokana na ile kiu niliyokuwa nayo moyoni ikabidi niokoke. Kutokana nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za Injili ambazo zinaendana na wokovu. Ndio ikabidi niokoke, nikaanza kuimba kwaya. Baada ya kuimba kwaya niliona kuna kitu ndani yangu kinaniambia, natakiwa nifanye kitu ambacho ni cha mimi sasa, sio cha kwaya tena. Ndio nikaanza kuandika nyimbo zangu mwenyewe. Ndio nikafanya Asante Yesu, kwa maana Mungu alinionyesha njia ya kwenda kwenye wokovu, na ndio ilikuwa njia ya mimi kuanzia hapo kufanya Asante Yesu.
Ulionyesha njia ukaamua kufanya hivi.
Yes.
Ugumu gani ambao mwanzo kabisa kwamba hapa sasa nimeamua kufanya kazi mwenyewe? Haukufesi ugumu wote au changamoto zozote hapo?
Okay. Changamoto zilikuwa ngumu sana ambazo hazielezeki kwa kweli. Kwa maana nilipoanza kuimba, yani nilikuwa sina mtu yeyote anayeniongoza.
Yaani sikuwa na muongozaji yoyote, ni kwa sababu nilikuwa nakipenda kile kitu.
Unajiongoza mwenyewe.
Nikaona hakiwezi kupotea, lazima nifanye mwenyewe kwa kuforce. Hata kama kile cha kwanza kilikuwa kibaya, hakieleweki, lakini kilinipa njia ya mimi kujua kibaya na kizuri kadri siku nilivyojaribu kutengeneza nyimbo zingine. Kwa hiyo baada ya kuforce nikawa nimetengeneza Asante Yesu mwenyewe peke yangu. Maana hata ukisema, yaani ukiwa unaanza kuimba, ukisema hata umfuate mtu akuelekeze jinsi ya kuanza, ni wachache sana wenye hiyo mioyo. Yaani ukimpata mtu anakupa mwongozo kwenye kazi ya, yani kwenye huduma hii ya kuimba au kwenye uimbaji wowote au kwenye sanaa yoyote, mtu anaweza kukupa mwongozo.
Ndio.
Kweli huyo mtu mshikilie sana, kwa maana yani sio rahisi. Hata mimi haikuwa kazi rahisi, lakini nimejifunza kitu na sidhani kama nitaweza kuonyesha kile kitu ambacho mimi nimekipitia. Sidhani kama nitaweza kumuonyesha mtu mwingine, yani kwamba amenifuata anataka mwongozo, alafu na mimi nitamfanyia kama vile nimefanyiwa. Sidhani, sijui, lakini Mungu anisaidie sana. Sitegemei kuwa hivyo, kwa maana nilijisikiaga vibaya sana kipindi cha nyuma kutokana sikuwa na mtu aliyekuwa ananiongoza. Nilijiongoza mwenyewe, yani mpaka sasa ninamshukuru Mungu, sijawahi kuandikiwa nyimbo na nimekutana na vishawishi vingi ambavyo watu wanakuambia nataka nikuandikie wimbo mzuri, lakini sijawahi ku make sense hapo, kwa sababu nilijua nikiandikiwa nyimbo sitaifanya kiuhalisia. Yaani sitakuwa na zile hisia ambazo zinatoka moyoni. Nitakuwa tu naimba kwa sababu nimeandikiwa.
Unataka kumaanisha kwamba nyimbo zako nyingi ni maisha yako mwenyewe.
Ni maisha yangu mwenyewe, lakini pia ni maisha ambayo pia kwenye jamii hapo.
Okay, kwa hiyo kwako lakini pia kwenye jamii.
Ndio.
Ni kitu gani hasa huwa unazingatia kwamba sasa nahitaji kuandika wimbo?
Ndio.
Labda unafikiria kwanza upate jina la wimbo ndio uanze kufanya wimbo wenyewe, au unafanya kwanza wimbo na uje kufikiria jina baadaye?
Okay. Oh, kiukweli nikianza kuandika nyimbo, nikiwaza kwamba nataka kufanya nyimbo, waga naanza kwanza nikishapata ile chorus, waga na nikiandika chorus, waga naenda studio.
Ndio. Ndio.
Natafuta melody ya wimbo, nampelekea producer.
Ndio.
Kisha namwambia ile melody, ananitengenezea beat. Akishanitengenezea beat kutumia ile chorus na melody nilompa, ile beat ndio inanipa mwongozo wa kutengeneza kitu kizuri zaidi. Yaani unaweza ukatengeneza nyimbo nzima ukaenda kuirekodi, lakini ile nyimbo ikawa lafu. Lakini unaweza ukatengeneza melody ya chorus, ukienda studio ile beat inakupa mwongozo mzuri sana na mwongozo mkubwa, yani ambao hata ile nyimbo yako inakuwa na mvuto. Hicho kitu nimekigundua baada ya kuvuka hatua kwa hatua kwenye muziki.
Ndio. Kuna wimbo mmoja wapo ambao unazungumza kwamba maisha ni fumbo. Fumbo gani hilo ambalo unakutana nalo ambao ukasema da, hapa na kweli ni fumbo?
Kiukweli kitu kilichonifanya nikafanya maisha ni fumbo ni kutokana tu na maisha niliyopitia na mapito niliyopitia, kwa maana nilipitia mapito ambayo yalikuwa yamejificha kwenye fumbo ambalo sikujua, lakini baadaye ilinisaidia kwa sababu yani nilipitia kwenye yale mapito, niliumia sana, lakini baadaye nilipokuja kuvuka niliamini kwamba kumbe maisha ni fumbo ambalo mwanadamu hawezi kulifumbua. Mwenye fumbo letu ni Mungu peke yake, na ndio amenifanya mpaka leo nimekuwa hivi, yani sina stress, yani na stress za kiasi, ila sina stress za mapito nilokuwa nayo, hata kama mapito yapo, ila sio kama yale ya nyuma, hayalingani.
Ni kitu gani hasa kikufanya mpaka ukasema fumbo? Kwa nini kwanza, kwa nini uliamua kutumia fumbo? Kwa nini useme maisha ni mtihani na vitu vingine? Fumbo hatulijui.
Kiukweli kilichonifanya nikasema maisha ni fumbo.
King Soloko TV, ulipo tupo.